Tukirejelea katika taarifa zetu hapo awali, soko la kisasa lililoko mjini Isiolo sasa linatarajiwa kukamilika baada ya wafanyabiashara kulalamika soko hilo kujengwa kwa upole mno tangu kuzinduliwa kwa ujenzi miaka 7 iliyopita. Utepetevu kwa aliyepewa zabuni hiyo uliangaziwa na wafanyabiashara ambao wamelazimika kufanya kazi katika hali duni ya mabanda na kukumbwa na changamoto aina aina. Serikali ya kaunti kupitia gavana wa kaunti hiyo Abdi Guyo sasa imedai kwamba soko hilo litakamilika katika miezi 3 ijayo na wafanyabiashara 1500 watapata nafasi ya kuuza bidhaa zao ndani ya soko hilo. Soko hilo ni mojawapo ya miradi inayotarajiwa kuchangia katika kukua kwa mji wa Isiolo unaokua kwa kasi mno.
Sasa challenges yenye tuko nazo hapa ni wakati ya mvua. Ikinyesha kazi tunafunganga na sasa tunaenda hiyo season. Another thing, wamama ni watu wa kujifungua every now and then. Watoto unaona hapa ni highway, magari zinapitanga, mostly trailer zinakuja saa ingine zimekata brake Soboiga, zinakuja saa ingine kuna wakati imefanya maafa hapa hivi soko ya Kasarani. Sasa tungeomba tu serikali ya county iweze kutumalizia hii soko.
Isiolo Modern Market is one of the flagship projects of the governor executive, where we are there to put modern facility that will support traders from local and also from neighboring counties. It is one of the socio-economic enabler that will support traders to improve urban economic growth and also support social prosperity in Isiolo County. The market is the gateway to northern Kenya.